Habari na karibu tena katika kipindi cha Tunatekeleza hii leo. Hiki ndicho kitakuwa kipindi cha mwisho katika ngwe ya taasisi na mashirika ya umma, ngwe ambayo tumeianza mwaka 2018 mwishoni mwishoni hivi. Ilikuwa ni safari ndefu, lakini naamini kupitia Tunatekeleza na kupitia taasisi na mashirika hayo ya umma utakuwa umejifunza mengi na umepata kujua ni yepi basi ambayo yanatekelezwa kwa faida yako wewe mwananchi. Hii leo anaitufungia pazia hili mwenye bahati hii si mwingine bali ni William Erio, ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi, shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Nakushukuru.
Naam, NSSF, kwa sababu hili NSSF sio jina jipya sana, lakini pia tunajua kuna PSSSF baada ya mabadiliko ya sheria. Sasa kwa faida yanayotutizama hivi sasa, labda yule ambaye hafahamu, hebu tuambie kuhusu NSSF, lakini pia utuambie tofauti kati ya NSSF na PSSSF ambaye ni mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma.
Nakushukuru. NSSF na PSSSF yote ni mashirika ya hifadhi ya jamii yanayotoa huduma ya hifadhi ya jamii kwa maana ya pension na mafao mengine yanayohusiana nayo. Tofauti kati ya mifuko hii miwili ni kwamba NSSF yenyewe kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha, ambayo sheria yetu ni sura ya 50 ya sheria za marejeo za mwaka 2018, inatupa majukumu ya kushughulika na wafanyakazi walio katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. PSSSF yenyewe ni mfuko kama ulivyo NSSF, lakini wenyewe unashughulika na wafanyakazi walio katika sekta ya utumishi wa umma kwa maana ya civil servants na public servants. Wao wako chini ya PSSSF, inawapa huduma kama tunazotoa sisi, lakini kwa upande wa NSSF sisi eneo letu tunajikita na tunashughulika na maeneo mawili, sekta binafsi na sekta isiyo rasmi.
Naam, nilitaka kwa muktasari umsikie na umuone mkurugenzi mkuu wa shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF William Erio. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC ambayo tumejikita hapa Dodoma, unajua kabisa kwamba serikali imehamia Dodoma, NSSF nao wakasema na sisi hatuko nyuma. Naitwa Eshe Muhidin, niko na mpiga picha mahiri Victor Gunze, pamoja na msimamizi au tuseme anayetuongozea kipindi hiki Mwasumpore. Karibu sana. Ni yepi majukumu ya NSSF? Manake mna majukumu manne. Sasa kwa muktasari, labda utueleze jukumu la utoaji wa mafao, la kuandikisha wanachama, kukusanya michango na uwekezaji.
Asante sana. NSSF kama nilivyosema imeanzishwa kwa mujibu wa sheria, na sheria iliyoanzisha NSSF imeainisha majukumu tulionayo katika mfuko wetu. Majukumu yayo makubwa ni manne. La kwanza ni kuandikisha wanachama, na wanachama hao wanatoka katika sekta binafsi. Wote walioajiriwa katika sekta binafsi, katika private sector, wanatakiwa kuwa wanachama wa NSSF, na wale waliojiajiri wenyewe katika informal sector na wanatakiwa wakipenda. Wale wa kwanza wa sekta binafsi wanakuwa wanachama kwa mujibu wa sheria na ni lazima. Wale walioko katika sekta binafsi wao wanakuwa wanachama wetu kwa hiari yao. Kazi yetu sisi ni kuwaelimisha na kuhakikisha kwamba wanaelewa umuhimu na faida ya kuwa katika sekta ya jamii, ya hifadhi ya jamii, ili wawe wanachama wetu. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni kuandikisha wanachama. Kwa sekta binafsi ni lazima kila aliyeajiriwa katika sekta binafsi awe mwanachama wa NSSF.
Na mwamko, kabla tujaendelea kwenye majukumu mengine, mwamko ukoje kwa upande wa sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, mwamko ukoje?
Mwamko sekta binafsi mwamko ni mkubwa, lakini bado unaweza kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu si waajiri wote wanaoandikisha wanachama wao katika mfuko, pamoja na kwamba sheria inawataka wafanye hivyo. Kwa hiyo labda nitumie fursa hii pia kutoa rai kwamba waajiri wote wahakikishe kila mtu anayeajiriwa katika mfuko, amini katika taasisi yake, katika kampuni yake, ni lazima awe mwanachama wa NSSF, kwa sababu hiyo ni sheria na kila mtu anatakiwa aitekeleze. Lakini wengine wanaleta wanachama, lakini sio wafanyakazi wote wanaandikishwa kwenye mfuko. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalete wafanyakazi wote wawe wanachama mfuko, na wakiandikishwa Walete michango yao kwa wakati na kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Hilo nitalizungumza zaidi nitakapozungumza katika lile eneo la shughuli ya pili ya mfuko wetu ambaye ni kukusanya michango. Kwa informal sector hali kadhalika, NSSF tunatakiwa tuandikishe watu wa informal sector kabla ya mabadiliko ya sheria yaliyopitishwa na Bunge mwezi Januari mwaka jana na yakaanza kutumika tarehe mosi mwezi wa 8 mwaka jana. Mifuko yote ilikuwa na taratibu za kuandikisha watu katika sekta isiyo rasmi. Lakini baada ya kuunganishwa, nadhani wananchi wanatambua kwamba tulikuwa na mifuko mitano ilikuwa inatoa huduma katika sekta ya hifadhi ya jamii. Sasa minne kati ya hiyo ambayo ni PPF, PSPF, LAPF na GPF iliunganishwa na kuwa mfuko mmoja ambao nimesema ni watumishi wa umma wa PSSF. Na kuanzia wakati huo NSSF iliendelea kuwepo, lakini yenyewe ikapewa jukumu la kudili na sekta binafsi peke yake, na wale wote waliokuwa katika sekta isiyo rasmi ambao walikuwa na uhuru wa kujiunga katika ile mifuko mingine kwa mujibu wa sheria ya sasa wanatakiwa kuwa wanachama wa NSSF. Na hii inajumuisha wafanyakazi wa kigeni kwa maana expatriates wanaofanya kazi katika nchi yetu, nao wanatakiwa kuchangiwa katika mfuko wa NSSF.
Sheria inasemaje? Kwa sababu hili la sekta binafsi sio la hiari.
Ndio.
Hili la sekta binafsi kwa mujibu wa sheria ni lazima. Sasa sheria inasemaje kwa wale ambao wanakaidi?
Ndio. Sasa mtu akijulikana, hilo ni kosa na ni kosa la jinai ambalo mtu anaweza akachukuliwa hatua kwa kupelekwa katika vyombo vya sheria. Lakini katika kupambana na hali hiyo, kuhakikisha kwamba kila mmoja anaandikisha wanachama wake, tumekuwa na ushirikiano wa karibu na taasisi nyingine za serikali. Kwa mfano, tumekuwa tunashirikiana na TRA ili tujue wale walioandikishwa kule na wanaolipa kodi kama pia wameandikishwa katika mfuko wetu wa NSSF, kwa sababu wao wana database yao ambayo inaonyesha ni watu wangapi wanalipa kodi TRA kama sekta binafsi. Sasa kwa kuwa ni waajiri hawa, na sisi tunaangalia, lakini pia tujue idadi ya wafanyakazi wanaolipiwa kodi ile ya pay as you earn, kama vile vile idadi hiyo hiyo ndio imeandikishwa katika mfuko wetu. Tunafanya mashirikiano na mfuko ule wa fidia kwa wafanyakazi WCF, ambapo nao wanatupa data zao, tunabadilishana data ili tujue kama wale walioko kule nao pia wameandikishwa katika mfuko wetu. Lakini pia tumeanzisha mawasiliano ya karibu na TCCIA, kile chama cha wafanyabiashara, ili tuhakikishe kwamba kama wanachama wao wapo kwetu. Tunazungumza kwa karibu na watu wa chama cha waajiri ATE ili waweze kujua kama kweli wameandikishwa. Tunashirikiana na BRELA ili kuweza kujua kama msajili wa makampuni kama ameiandikisha kampuni na ina file returns kule inafanya kazi, basi tujue kama wanachama wao pia wameandikishwa. Kwa hiyo tumefanya hiyo juhudi ya pamoja, lakini pia kwa upande wa serikali tunashirikiana na kamishna wa kazi, kwa sababu nao wanapita wanakagua. Tunafanya kwa kazi kwa ukaribu pia na taasisi ile ya OSHA ambayo inaangalia occupational safety na health katika maeneo ya kazi, ili pote tupate vyanzo vya kupata wanachama wapya na hivyo kuongeza idadi ya wanachama wanaosajiliwa katika mfuko.
Kabla hatujaendelea na jukumu la pili, katika miaka ya nyuma kulikuwa kuna malalamiko kwamba wanaokwamisha NSSF kupata wanachama au pengine katika swala la ukusanyaji wa michango ni wafanyakazi wa NSSF.
Sasa
Kulikuwa kuna hayo madai kwa wakifanya mchezo usiokuwa mzuri niseme na baadhi ya waajiri. Hili unalifahamu, na kama ndio umelifanyaje kazi?
Swala la wafanyakazi kufanya mchezo wa kushirikiana na watu inawezekana lipo, na actually kuna mifano michache ambacho tumeshachukua watu hatua za kisheria kuwapeleka watu mahakamani, na kuna kesi ziko polisi za watu ambao walikuwa hawatuletei wafanyakazi wanachama wao, wafanyakazi wao kwa wanachama wetu, lakini tukagundua kwamba kuna dalili zote kulikuwa na mahusiano ndani, na wengine wanasema wenyewe. Lakini tunachoweza kufanya sisi, tulichoamua ni kuimarisha mifumo, kwa sababu kama unakuwa na utaratibu ambao huna mifumo ya kueleweka ya kuandikisha wanachama, unafanya kila kitu manual badala ya kufanya kutumia system, hilo ni tatizo. Kwa hiyo tumeimarisha mifumo ya inspectors kwa kuongeza sura tofauti, na wale ambao kidogo tulikuwa na mashakashaka nao katika uadilifu wa utendaji wa kazi tumewaondoa.
Lakini tunajaribu kufanya hivyo na tunapeleka timu tofauti tofauti kupitia kuhakikisha kwamba watu wote wamesajiliwa. Na tunashukuru kwamba sasa hivi hata baadhi ya wafanyakazi wenyewe na wengine waajiri wenyewe wamekuwa wanakuja kwetu kutuambia wafanyakazi kwamba bwana, hebu njooni sehemu fulani pale mwajiri hajatuandikisha sisi sote. Na ziara za kustukiza tunafanya katika maeneo mbalimbali, wakati mwingine kwa kushirikiana na kamishna wa kasi na kwa msaada wa vyombo vya dola. Hivi karibuni kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Temeke tulikwenda kuvamia eneo moja ambapo tulikuwa tumepata taarifa kuwa kuna mwajiri ambaye haleti wafanyakazi wake NSSF kama wanachama. Na tatizo lililopo lingine ambalo tumekutana nalo ni kwamba si kila eneo la kazi kuna kibao kinachotambulisha kwamba hapa kuna ofisi. Kuna baadhi ya watu wamefanya ofisi zao katika eneo la makazi ya kuishi. Kuna wengine wako katika maeneo ambapo hakuna nembo yote inayokuonyesha kwamba hapa kuna mwajiri aliyoajiriwa watu. Kwa hiyo tunashirikiana na vyombo vya dola, tunashirikiana na taasisi nyingine za serikali ili kuhakikisha kwamba tunaandikisha kila anayetakiwa na vile vile kuendelea kutoa elimu kwa waajiri. Na mimi nirudie labda kutumia fursa hii ya sasa kuwaambia waajiri wote kwamba ni kosa kutoleta wafanyakazi wao katika mfuko. Si kwa sababu kwanza unakuwa huwatendei haki, hawa wafanyakazi wanakutumikia, wanakuzalishia, na hii ni akiba yako pale watakapotoka kazini baada ya wao kustaafu au kuondoka kwa namna moja ama nyingine. Nadhani haipendezi hata kwa wao waajiri kuhakikisha kwamba wafanyakazi wao walionao wanawalipa vizuri, baada ya kustaafu wanakuwa na maisha ambayo si mazuri kwa sababu tu hakuwaandikisha katika mifuko ya hifadhi ya jamii hususan NSSF.
Lakini kumwandikisha mwanachama au kuleta wafanyakazi kuandikishwa kuwa wanachama kwenye Shirika la Taifa la Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ni jambo moja, lakini lingine ambalo linalalamikiwa sana ni hawa waajiri kuchelewa kuleta michango au kutokuleta kabisa,
Hili tumeamua nalo kulishughulikia kwa kikamilifu. Mwaka mmoja uliopita wakati nilipoingia katika taasisi ya NSSF, Mheshimiwa Rais aliponiteua kuongoza taasisi ile, na namshukuru sana kwa uamuzi wake huo, nilikuta makusanyo yetu kwa mwezi yanakwenda kati ya bilioni 58 mpaka 61 hivi kwa average. Lakini katika kipindi hiki tumefanya mageuzi makubwa kwa kuimarisha mifumo. Kwa sasa wachangiaji wote wa NSSF tumeanzisha rasmi uchangiaji kwa kutumia mfumo wa serikali wa kukusanya mapato unaitwa GPG, Government Electronic Payment Gateway, ndio tunaotumia na umetusaidia sana. Mwezi wa 6 mwaka huu makusanyo yetu yalipanda kwa mwezi mpaka tukafikia bilioni 85 kwa mwezi. Mwezi wa 7 makusanyo yamefika bilioni 92. Taarifa nilizo nazo kwa mwezi huu wa 8 ambao ndo kwanza tumemaliza, wanasema wanatarajia kuwa tutakusanya bilioni 95 96 hivi. Lengo letu kwa mwaka huu wa fedha ni kukusanya mpaka bilioni 107 kwa mwezi, ambayo itatufikisha kukusanya trilioni 1.2 kwa mwaka. Kwa mwaka wa fedha uliopita tulikusanya bilioni 800, lakini tunataka kupata maradufu kwa ya hizo na tumeshaweka. Sasa kwa nini tumefanikiwa kufanya hivyo? Pamoja na mambo mengine ni kukusanya kwenye mfumo huu wa serikali. Unaondoa matatizo ya bounce check, unaondoa watu wasio waadilifu ambao wanaweza wakalipwa keshi wakazila zile hela badala ya kuzileta kwenye mfuko, na hii itatuwezesha kuweza kufanya hata billing, kujua ni kiasi gani tunakitarajia kutoka kwa mfanyakazi. Kwa hiyo michango tunaendelea kukusanya, na jinsi tunavyoandikisha wanachama wengi zaidi, matumaini yetu ni kwamba michango itaongezeka na tunaweza hata kuvuka lile lengo la bilioni 107 ambalo tumejiwekea.
ambalo mmejiwekea. Twende kwenye majukumu mengine.
Sasa jukumu lingine pamoja na hili la kukusanya michango, vile vile tuna jukumu la kuwekeza. Sasa kuwekeza ni eneo moja ambalo ni nyeti sana na linatakiwa lifanyike kwa umuhimu makini mkubwa, kwa sababu hizi hela ni hela za wanachama na formula zilizopo katika kanuni zilizopo katika kulipa mafao, mtu analipwa zaidi kuliko ya kile alichochangia. Ndio utaratibu wa mifuko ya pension, na analipwa kwa kipindi chote cha maisha yake baada ya kustaafu mpaka atakapotangulia mbele ya haki. Sasa unafanyaje katika kuhakikisha kwamba unaweza kufanya hivyo? Tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha michango ile tunapoikusanya Tunaiwekeza vizuri. Tunaiwekeza vizuri katika maeneo ambayo yataleta tija, tunawekeza vizuri katika maeneo ambayo yatarudisha faida, kwa maana ya kwamba yatatupa returns, na ndilo tunalolifanya. Mwaka mmoja uliopita, real return, mapato halisi ambayo tulikuwa tunayapata katika vitega uchumi vyetu yalikuwa ni bilioni, tulikuwa tunapata returns za hasi ya 3, negative 3 percent returns. Sasa tukasema hiyo hali haiwezekani. Maanake ukifanya hivyo ni kwamba hata gharama za uendeshaji utakuwa unazitumia kutokana na michango ya wanachama, ambacho ni kinyume cha kanuni za mifuko ya hifadhi ya jamii. Tumeboresha uwekezaji wetu, tumewekeza zaidi katika treasury bonds na government bonds ambazo zinalipa vizuri zaidi.
Labda kwa faida ya mtazamaji, Kiingereza hicho bwana.
Sawa, tumewekeza zaidi katika dhamana za serikali. Zamani tulijikita zaidi katika kuwekeza kwenye majengo, sasa tunawekeza zaidi katika dhamana za serikali, na hii imetuwezesha kubadilisha ndani ya mwaka mmoja tumetoka katika kupata mapato ambayo ni real returns negative, na sasa tuko kwenye positive kutoka negative 3 na sasa tunapata asilimia 1.12 kama mapato chanya katika mapato ya uwekezaji.
Inaelezwa kwamba huu uwekezaji usiokuwa na tija uliofanywa na NSSF katika miaka ya nyuma ndio umefikisha NSSF hapo kwenye negative kabla ya wewe kuingia mwezi wa 7 baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
John Magufuli. Kuna jipi ambalo mmejifunza? Lakini pengine mtu atajiuliza kwamba haya zaidi ni majengo, haya majengo mstakabali wake au hatima yake ni nini? Kwa sababu mengi yapo hayatumiki, yapo tu
Sasa tunafanya mambo mawili. La kwanza, kuna miradi ya ujenzi ambayo ilisimama kwa muda kidogo kabla hata sisi hatujafika, nayo ikakama miradi kama takribani 8. Tuliunda timu maalumu, tumeipitia upya ili tuone ipi yenye tija, tuiendeleze na tuiendeleze kwa utaratibu wa namna gani, ili tusije tukapata hasara kubwa katika uendeshaji. Kwa vyovyote vile hatuwezi kuyaacha yale majengo kama yalivyo, lakini tunayafanyia utaratibu, na utaratibu huu utafanyika mradi kwa mradi. Tunaipitia, tunaangalia feasibility studies, kama hazikufanyika tutafanya feasibility studies ni upembuzi yakinifu.
yakinifu
Samahani umeniambia. Tunafanya upembuzi yakinifu, tunafanya tathmini ya soko ili tujue hata kama tunaimalizia kwa utaratibu upi tofauti na ile ambayo inaonekana kabisa kwamba haina tija, tutaachana nayo na tunatafuta namna bora ya kuachana nayo. Hilo tumelifanya, na kwa kweli hili ni muhimu. Labda niseme tu kwamba kwa faida ya watu wanaotusikiliza na wanaotuangalia ni kwamba kwa misingi ya hifadhi ya jamii, matumizi ya mfuko yanatakiwa au ya shirika yasizidi, actually sehemu nyingine wanaweka kabisa na yasizidi 50% kama tulivyokuwa kule kwingine, ya yale ambayo mapato ya uwekezaji. Sasa nina furaha kuambia kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya NSSF matumizi yetu kwa maana ya gharama za uendeshaji, operational cost, yamekuwa ni madogo kuliko mapato yanayotokana na uwekezaji, kwa sababu tumedhibiti matumizi na tukaongeza mapato ya uwekezaji. Kwa hiyo hayo yote tunayafanya kupitia miradi kuyaboresha, lengo lake ni kwamba hii miradi iweze kuleta tija. Tuna miongozo iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania katika uwekezaji ambayo inakuelekeza kwamba tufanyeje tufanyeje katika kuwekeza ili mapato yawe zaidi ya mfumuko wa bei. Nalo hilo naweza kuambia pia kwa mara ya kwanza sasa katika mwaka wa fedha huu uliokwisha, mapato yetu yale ile returns zetu nimesema 1.2 above 1.122 real returns, sijui Kiswahili chake kizuri ni nini, lakini yamekuwa ni zaidi ya mapato ghafi. Yani mapato ghafi yetu yamekuwa, mapato ghafi ya mfuko yamekuwa zaidi ya mfumuko wa bei, jambo ambalo inaonyesha kwamba tunakwenda vizuri katika eneo la uwekezaji na tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
kubwa katika majukumu yale manne ni utoaji wa mafao.
Ndio.
Na ukizungumza utoaji wa mafao unatuona na sisi ambao ni wastaafu watarajiwa, tunatolea macho hapo hapo.
Hebu tuambie kuhusu hili la utoaji wa mafao. Kuna aina 7 za mafao ambazo mnatoa, mafao ya uzeeni ikiwa mojawapo, lakini hili la utoaji wa mafao ya uzeeni limekuwa likilalamikiwa. Kumekuwa kuna manunguniko, wakilalamika wanacheleweshwa, wanasumbuliwa. Unatoa kauli gani hii leo?
Sasa mafao kama ulivyosema, yako mafao yana kadhaa. Kwa upande wa mafao ya uzeeni kwa NSSF tuna watu wanaolipwa wastaafu wetu kama 18,525 ambao walishaondoka na tunawalipa takriban shilingi bilioni 6 kwa mwezi. Hawa hawachelewi, wanalipwa kwa wakati, na tumebadilisha mfumo. Tulivyofita walikuwa wanapewa kupitia shirika la posta kwa maana ya Post Jairo. Hilo tumelirekebisha. Sasa tumeanzisha utaratibu ambao wastaafu wetu wote wanalipwa mafao yao moja kwa moja katika akaunti zao, na tarehe 24 ikizidi sana 25 tumekuwa tunawawekea mafao katika akaunti zao za benki. Kwa hiyo hilo tumeliwekesha. Kwa hiyo hatuna uchelewesho katika eneo hilo. Eneo linaloweza kuchukua na uchelewesho kidogo ni katika haya mafao ya kutokuwa na ajira, kwa sababu kwanza yanakuja mengi. Kuna watu wanaleta kwa nchi nzima, tunaweza kupata hata madai karibu 1000 kila siku ya watu kwamba mimi nimeondoka kazini, mimi siko tena kazini. Sasa kuna taratibu nyingi za kufanya. Kwanza kuyafanyia utafiti, kujiridhisha kweli kama hao watu hawako kazini, kupitia kwenye michango yao na kulipa na kuhakikisha kwamba imelipwa yote na sisi tuweze kuyalipa. Wakati tunaingia mwaka mmoja uliopita, tulikuta kuna malimbikizo ya michango mafao ya wanachama ya shilingi bilioni 109 na mengine yakiwa na zaidi ya miaka miwili hayajalipwa. Hilo tumelirekebisha. Wale wote waliokuwa na malimbikizo ya muda mrefu tumeyalipa na wapya tunaendelea kuwalipa. Mathalan, kwa mwaka wa fedha 2018/19 tulilipa jumla ya mafao ya shilingi bilioni 409 kwa wastaafu na watu wengine waliostahili mafao ya aina mbalimbali. Kwa hiyo utaona dhahiri kwamba tunalipa mafao mengi kwa wafanyakazi wetu kwa kadri wanavyostahili. Yale tuliyokuta tumemalizana nayo, kama ni machache ni yale ambayo yameonekana kwamba hayastahili au yana utaratibu mwingine ambao hayakuwa sahihi, mengine ni ya kufoji. Kwa hiyo yale tunapa mpaka pale tujiridhishe kwamba ni madai halali ndio tunayo, kwa sababu kuna wengine walikuwa wameleta, lakini ukweli ni kwamba bado wako kazini. Sasa mtu wa namna hiyo hatumlipi kwa sababu kanuni haziruhusu kumlipa mtu ambaye bado anaendelea na ajira.
Na mkurugenzi mkuu, umesikia kuhusu hili la watu pia kulalamika kwamba mimi nimefanya kazi miaka 20, nimechangia miaka 20, bado niko kazini, kwa nini nisitumie michango yangu kama dhamana nipate mkopo benki?
Hizo zilikuwepo katika kanuni, inaweza ikatumika kama dhamana ili mradi mtu awe amevuka miaka 50, lakini nayo ina taratibu zake. Kwa hiyo wale ambao wanataka wanaweza wakapata, kwa sababu kuchukua mkopo pia sio tatizo. Tatizo, lengo la pension ni kuhakikisha kwamba mtu anapostaafu anakuwa na maisha mazuri, hayawezi kulingana na yale yaliyokuwa kazini, kwa sababu pension ni asilimia tu ya uliokuwa mshahara wako. Kwa hiyo anaweza akapata huo, lakini ishu ni kwamba wahakikishiwe kuwa wamepata elimu na wamejua matumizi bora ya hicho wanachotaka kukifanya na wapate kwa wakati. Utaratibu huo upo, na pale ambapo watu wanaomba basi taratibu zake zinashughulikiwa.
Hao ni kwa wale ambao ni sekta binafsi, na hawa sekta isiyokuwa rasmi nao wakitaka kuchukua mikopo.
Sasa sekta isiyo rasmi baada ya mabadiliko yale ya sheria na kwamba wote sasa wanakuja NSSF, tulichofanya cha kwanza ni kuandikisha rasmi ule mfumo. Kulikuwa na mifumo ya sekta isiyo rasmi ambayo jinsi gani hao watu walitakiwa kulipa ilikuwa haiko wazi sana. Kwa hiyo tumeiandikisha ile mifumo na kwamba sasa watu wasiokuwa na sekta isiyo rasmi wanaweza wakastahili mafao ya namna nne, ambayo ya kwanza ni kwamba wanaweza wakalipa wakalipwa pensheni na mafao mengine ya uzeeni, wanaweza wakapata mikopo, na hiyo mikopo tumeingia mashirikiano na benki ya Azania ambapo watakuwa wanakopa benki kwa sababu moja tu kubwa, hawa ndio wataalamu wa jinsi ya kukopesha, sisi tubaki kwenye zile shughuli za msingi za mfuko. Lakini pia watapata tiba, Na tunachokusudia kufanya ni kuhakikisha kwamba hiyo tiba wanaipata kupitia Shirika la Taifa la Bima ya Afya. Badala ya sisi kuwatibia moja kwa moja, tumefanya mazungumzo na bima ya afya, tunaikamilisha ili watibiwe na bima ya afya ambao ndio wanataalamu kule, wana madaktari kule, wana mafamasisti kule, wanaojua kwamba dawa, wafamasia wako kule, wanaojua kwamba dawa zinalipwaje, mtu alichofanyiwa ni sahihi, ili tuhakikishe kwamba wanahudumiwa vizuri. Kwa hiyo hili nalo tumeliangalia kwa utaratibu huu.
Ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF William Erio, nikizungumza naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Ikiwa ndio kwanza umejiunga nasi, hujachelewa, umechelewa kidogo, lakini bado unaweza kuendelea kukitizama kwa sababu bado tuna dakika za kutosha hapo mbele.
Jina langu ni Meshack Bandawe, meneja wa mfuko wa Shirika la Hifadhi ya Jamii NSSF mkoa wa Dodoma. Na nichukue fursa hii pia kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NSSF kwanza kuwashukuru wakazi wa mkoa wa Dodoma, wafanyakazi katika sekta binafsi na wale wasio katika sekta isiyo rasmi kwa kuendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa ofisi yetu ya mkoa wa Dodoma. Nishukuru pia uongozi wa mkoa na serikali ambayo iko hapa tunayoshirikiana nayo katika hali na mali kuhakikisha kwamba majukumu ya mfuko yanatekelezwa ipasavyo. Sisi kama ofisi ya NSSF mkoa wa Dodoma tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanachama au wafanyakazi kutoka sekta rasmi, makampuni binafsi na mengineyo, wote wanasajiliwa katika mfuko wa NSSF kwa mujibu wa sheria. Na vile vile kwa maana ya sekta isiyo rasmi katika vikundi mbalimbali vya uzalishaji mali, iwe ni kilimo, sekta ya mifugo au sekta zozote za madini na uzalishaji mali binafsi, nao pia wana wajibu wa kuandikishwa katika mfuko huu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru waajiri hao na wanachama kwa kutoa mchango wao mkubwa katika kusukuma gurudumu hili la NSSF. Sisi kuandikisha wanachama ni kazi yetu ya msingi kama nilivyosema awali, kwa sababu ni wajibu wetu, na kuhakikisha mwisho wa siku wanachama hawa wanaochangia wanapata mafao yao kwa wakati kama haki yao ya msingi kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha mfuko huu. Kwa ujumla niseme tu kwamba kazi zetu kubwa ni kuandikisha wanachama kama nilivyosema awali, kukusanya michango yao, kuhakikisha imefika kwa wakati na waajiri wanatimiza wajibu huo wa kisheria, lakini pia tunao wajibu wa kuhakikisha tunalipa mafao hayo ya wanachama kwa wakati. Kwa ujumla, katika kipindi chote hiki kazi hizi zimekwenda vizuri na tumetekeleza wajibu huo kikamilifu. Nichukue fursa hii kuendelea kutoa wito kwa waajiri wachache ambao hawajatimiza huo wajibu wa kisheria, aidha kwa kuchelewesha michango ama kutokuwasilisha kabisa. Nichukue wito wa kuwakumbusha kufanya hivyo, kwa sababu itafika mahala sheria hizi lazima zichukue mkondo wake ili kulinda maslahi ya wanachama wetu. Hatutaki sisi, hatufiki mahala kwa mujibu wa sheria za mfuko na taratibu zinazoendesha wanachama wetu wapate usumbufu au aina yoyote ya kero inayotokana na mafao yao. Tunataka tuhakikishe huduma hizi zinakuwa zinatolewa katika haki na msingi na kwa wakati, ili kuondoa hizo kero ambazo wanachama wetu labda wakati mwingine zingeweza kuwakuta. Kwa hiyo tunawasisitiza michango hiyo ifike kwa wakati na kuendelea kuhakikisha kwamba waajiri hao wanachama wenyewe pia wanajihamasisha katika sekta iliyo rasmi kujiunga na mfuko huu na kuweza kufaidi mafao mbalimbali yanayotolewa na mfuko huu wa NSSF. Na niseme tena pia kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, sisi ofisi ya mkoa wa Dodoma ambayo ndio makao makuu ya nchi, tukiiwakilisha ofisi ya NSSF nchi nzima kwa maana ya kumwakilisha mkurugenzi mkuu, tutakuwa tunaendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wajibu wa mfuko ambao ulianzisha mfuko huu basi unaendelea kutekelezwa kwa maslahi ya nchi yetu na kwa maslahi ya wanachama wa NSSF kwa ujumla wake.
Mimi naitwa Haji Ismail Mkaima, nilikuwa ni mtumishi wa serikali, sasa hivi nimestaafu. Na baada ya kustaafu nimepata mafao yangu ya mkupuo kwa muda mwafaka, na nafikiri nimepata kwa muda mwafaka kwa sababu nilitimiza vigezo vya zile taratibu za kupeleka vile vifaa vinavyotakiwa katika kustaafu. Kwa hiyo sikukwama. Nafikiri baada ya mwezi mmoja tu nikawa nimefanikiwa, nimelipa mafao yangu kwa mkupuo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nitakuwa nalipwa kila mwezi pensheni ambayo itakuwa inanisaidia kujikimu baada ya kustaafu. Na nashauri watumishi wa serikali na watumishi wengine wa sekta binafsi wajiunge katika mfuko huu kwa sababu unasaidia sana katika kuendesha maisha baada ya kustaafu au baada ya kuzeeka. Kwa sasa hivi nawashauri watumishi wa sekta binafsi wajiunge kwenye mfuko huu wa NSSF, kwa sababu sasa hivi NSSF nafikiri watumishi wa serikali wameshahamishwa, wako kwenye mfuko wa PSSF. Kwa hiyo hawa watumishi wa sekta binafsi ni vizuri wakajiunga mfuko huu ili uwasaidie katika maisha yao ya baadaye baada ya kustaafu.
Ni kipindi cha Tunatekeleza. Jina langu Asia Muhidin. Mgeni wangu hii leo ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, William Erio. Naam, tuendelee. Tuzungumzie kuhusu swala la uwekezaji, kwa sababu hapo awali unasema wakati ulipoingia mwaka mmoja uliopita baada tu kuteuliwa, mambo uliyakuta si mambo, watoto wa mjini wanasema NSSF. Kwa hiyo umetoka kwenye hasi umekuja kwenye chanya na unaendelea vizuri. Labda haingekuwa vibaya kutupitisha ni kipi hasa ambacho awali uligusia, lakini tuambie kwa kina ni uwekezaji gani, ukiachana na ule uwekezaji wa bond uliosema mwenyewe, uwekezaji gani mwingine ambao umefanikiwa kuwatoa pale mlipokuwa?
Ni kweli kama ulivyosema ni kwamba tulibadilisha na tumeweza kufika mwisho wa mwaka wa fedha uliopita tumeweza kupata mapato chanya kwa maana ya real returns katika uwekezaji wetu. Hiyo imesababishwa na nini? Tumeangalia upya jinsi tulivyokuwa tunawekeza na kupitia miongozo iliyopita, vitu vikubwa viwili vilivyotusaidia. La kwanza, tuliboresha uwekezaji wetu kwa kwenda katika dhamana za serikali. Kanuni za uwekezaji zilizotolewa na Benki Kuu ya Tanzania zinatutaka kama mfuko wa hifadhi ya jamii kwamba 20% hadi 70% ya uwekezaji wetu uwe katika dhamana za serikali. Wakati ule sisi tulikuta ni 8% tu ya uwekezaji wa NSSF ulikuwa katika dhamana za serikali. Sasa tumewekeza huko na tumefika karibu 19%. Asilimia hii inabadilika badilika kwa sababu jinsi mfuko unavyokuwa thamani yake, na thamani ya mfuko kwa kweli imekuwa kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja kutoka trilioni 3.2 hivi mpaka trilioni 3.68 katika kipindi hicho cha mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo na ile asilimia ya uwekezaji katika dhamana za serikali na inabadilika kwa sababu inaangalia thamani ya mfuko kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumewekeza katika hiyo dhamana za serikali, lakini vile vile tumeimarisha ukusanyaji wa mapato katika daraja la Kigamboni. Mwaka jana wakati mwezi wa 7 wa 8 hivi, mapato ya daraja la Kigamboni yalikuwa ni kama milioni 650 kwa mwezi mpaka milioni 690. Kufikia mwezi wa 7 mwaka huu tumevuka bilioni 1 kwa mwezi. Yamekuwa yanapanda mwaka hadi mwaka, na tuna mkakati maalum wa kuhakikisha pale darajani tunapata mafao zaidi, mapato makubwa zaidi. Tulichofanya cha kwanza, tumeanza majaribio ya kuweka mifumo ya ukusanyaji mapato. Tunataka mapato yale yakusanywe zaidi na mifumo kuliko watu, na hili kufikia tarehe 1 Oktoba tunahakika kwamba tutakuwa tumeweka katika mageti yote ya daraja la Kigamboni mifumo ya kukusanya mapato ya kielektroniki ambayo itakuwa inawezesha kujua gari lililopita ni la aina gani, namba yake, lilipita wakati gani na kiasi gani kinatakiwa kulipiwa. Kwa hiyo risiti zitakuwa zinatoka tu bila muhusika aliyoko pale kuamua gari hili alitoze kiasi gani na hili litoke kiasi gani. Tunajua kwamba tukifanya hivyo mapato yatakuwa makubwa zaidi, na tutauboresha baada ya muda kwamba hata tuwe na zile za kadi za kwenye magari ambapo mtu analipia kwa mwezi, kwa wiki, akipita inakata mapato moja kwa moja, na mapato hayo yanarekodiwa moja kwa moja kwenye mifumo, na wakati huo huo tunajua tumeingiza kiasi gani. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vimetusaidia sana katika kuongeza mapato. Pia tuna review, tunapitia upya, na tumeshafanya hivyo katika kodi zinazotolewa kwenye majengo yetu. Majengo yetu yalikuwa yanatoza kodi ndogo sana, kwa matokeo yake gharama za uendeshaji zile zilikuwa ni kubwa kuliko kile tunachokipata. Sasa hicho tumeanza kulipa kukipitia upya kwamba badala ya watu kulipa kodi peke yake, sasa wataanza kulipia na kitu gharama nyingine ambazo tunaita kwa Kiingereza service charge. Unakuta mtu alikuwa anapanga, lakini gharama za umeme, gharama za maji tulikuwa tunalipa sisi kutokana na kodi, na zilikuwa ni kubwa kuliko gharama halisi. Kwa hiyo tunazitenganisha, kodi iwe ni mapato peke yake na zile service charges ziwe zinalipwa na wadau wenyewe, wapangaji wenyewe, na watakuwa na uhuru wa kuzipitia na kujua jinsi zilivyo, na hivyo wanaweza wakapata hesabu zake vizuri. Sasa tunaamini kwamba hilo nalo litaendelea kutuboreshea mapato yetu katika uwekezaji, na fedha za wanachama wetu zitazalisha na hivyo kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuwalipa wakati watakapostahili malipo yao.
Ni upi mchango wenu katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano kufikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati, hasa kuwekeza kwenye viwanda?
Kwenye kuwekeza kwenye viwanda tunashiriki kama NSSF. Tulianza kwa kushiriki katika viwanda. Kuna kiwanda cha kuzalisha mafuta ya alizeti pia na kusaga unga wa mahindi ambacho tunashirikiana na ile bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ambacho kitakuwepo hapa Dodoma maeneo ya kule Kizota. Nacho mitambo imeshafika, ufungaji unakaribia kukamilika, na tunatarajia kabla ya mwezi wa 11 viwanda hivi vitaanza uzalishaji. Lakini vile vile kuna kiwanda kile cha Kibaha ambacho tulitoa dawa, kiwanda cha viuadudu. Viwanda hivi viwili kwa ujumla wake vimegharimu takriban bilioni 14.5 ambazo tumewapa, nazo zitasaidia katika uendeshaji. Sisi wenyewe tunashiriki moja kwa moja katika ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mkulazi, na tumeanza na kile cha Mbigiri ambapo tumeunda kampuni tanzu ambayo itafanya hiyo kazi. Kampuni ile ina management inayojitegemea, ina bodi inayojitegemea, na sisi ni wawezeshaji wa kuweza kuwekeza pale. Sasa katika uchumi wa viwanda huo tulishatoa huko nyuma takriban bilioni 30 ambazo zinaendelea katika kuweka shughuli za shamba, kutayarisha site ya kiwanda, kupeleka miundombinu wa umwagiliaji na barabara za ndani ya kilimo, nako kunaendelea vizuri. Natumaini siku moja mnaweza mkapata nafasi ya kupita pale na kutoa picha ambazo zitaeleza kwa wananchi nini hasa kinaendelea pale Mbigiri.
Mungu atajalia inshallah.
Kwa hiyo hiyo tumelifanya. Na vile vile tunashiriki kwenye viwanda. Kuna mpango maalum kwa kushirikiana na Benki ya Azania ya kuwezesha hizi viwanda vidogo na viwanda vya kati SMEs, ambapo tutatoa mikopo kule. Wengi wanahitaji mikopo kati ya milioni 2 hivi mpaka kwenye milioni 500. Tumepeleka hela kule bilioni 5 tayari katika Benki ya Azania, ambazo hela hizo zitatumika kuwakopesha hawa baada ya wao kufanya tathmini. Na hili tunalifanya kwa pamoja sisi kwa kushirikiana na, tumewashirikisha Chuo cha Ufundi Stadi VETA, tumewashirikisha baraza lile la uwezeshaji wananchi kiuchumi lililoko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kama sisi, lakini vile vile tumewashirikisha na SIDO. Kwa hiyo tathmini ya miradi hii inafanywa na hizi taasisi kwa pamoja, na baada ya hapo watu wataweza. Tayari kuna maombi 7 yamekushapokelewa na yanafanyiwa kazi na hii kundi kwa pamoja, na hela ziko benki, na watakapokidhi vile vigezo nazo tutashiriki nao katika kuwawezesha kuanzisha viwanda.
Na mna uhakika kwamba miradi hii mnayowekeza haitakuwa pata potea kutokana na historia huko nyuma?
Hapana, miradi yote imefanyiwa upembuzi yakinifu. Upembuzi yakinifu na inaendeshwa kitaalamu. Kama nilivyosema, zishatolewa bilioni 30 kule Mkulazi. Kwenye bajeti ya mwaka huu kuna hela bilioni 80, lakini zinafanyika kitaalamu na tumeajiri wataalamu. Watu wa NSSF wafanye mambo ya nini, na kule tuweke wataalamu waliobobea katika fani husika, kusiwe na upotevu wa namna yoyote. Na upembuzi yakinifu unaonyesha dhahiri kwamba miradi ile italipa na itakuwa na faida.
Naam, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF William Erio, ambaye ndiye mgeni wetu leo katika kipindi cha Tunatekeleza. Na wakati anameza mate, basi tumkaribishe meneja kiongozi mahusiano na elimu kwa umma Lulu Mengele atuambie kuhusu swala la huduma kwa wateja. Hili ni tatizo la kitaifa, huduma kwa wateja. Sasa pia kumekuwa kuna manunguniko kiasi kuhusu eneo hili la huduma kwa wateja. Huduma kwa wateja, wateja wa NSSF ni wale wanachama ambao wanachangia kila mwezi. Anatuambia nini Lulu kuhusu mkakati wao wa kuboresha eneo hilo, lakini kwa kuwa wana jukumu sasa la kuwahamasisha na kuwashawishi Sekta isiyo rasmi kuchangia nao kuingia katika mfumo huu, ana mpango gani au mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wanatoa elimu, kuwaelimisha ili wapate kuelewa na kuwabadilisha fikra, waone umuhimu wa kufanya uchangiaji? Karibu.
Naitwa Lulu Mengele, meneja kiongozi mahusiano na elimu kwa umma. Moja kati ya jukumu la Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii ni kuandikisha wanachama. NSSF tunaandikisha wanachama kutoka katika sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Sasa ili tuweze kuwapata wanachama wapya tunafanyaje? NSSF ili tuweze kupata wanachama wapya tunatoa elimu. Tunatoa elimu kupitia vyombo vya habari, tunatoa elimu kwa kuwatembelea moja kwa moja wanachama wetu, na pia vile vile tunatoa elimu kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lengo lote ni kuhakikisha kabisa elimu sahihi inawafikia wanachama wetu. Na elimu tunaitoaje? Elimu tunaipeleka moja kwa moja kwa wanachama wetu ili waweze kupata uelewa kuhusu hifadhi ya jamii. Wakielewa kuhusu hifadhi ya jamii, watajua haki yao ya msingi pale wanapokuwa wamejiunga katika shirika, lakini pia vile vile wakielewa kuhusu hifadhi ya jamii watakuwa wao ndio mabalozi kuweza kuendeleza wanachama wetu kuweza kujiunga. Kwa hiyo hii elimu ni endelevu. Kwa hiyo tungependa kutoa rai pia kwa wanachama ambapo wanapokuwa wana shida yoyote kuhusu hifadhi ya jamii, wasisite kutembelea katika ofisi zetu au vile vile sisi huwa tunawafuata moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha kabisa tunawafikia wanachama wetu. Lakini pia vile vile kwa kutambua umuhimu wa kutoa huduma, kwa sababu ukitoa huduma nzuri mwanachama pia anakuwa ni sehemu ya shirika. Kwa hiyo kama shirika tumeanzisha program ambapo tunataka kuambukiza utamaduni wa utendaji kazi bora ili wafanyakazi wanapokuwa wanahudumia wanachama wahudumie wanachama kwa kutoa huduma bora. Kwa hiyo vyote hivyo tumefanya ili kuweza kuendelea kutoa huduma bora, huduma kwa wakati. Na pia ningependa kutoa rai kwa wanachama ambao wanapokuwa wanaona kwamba huduma sio sahihi, huduma haziridhishi, basi wasiache kuwasiliana na sisi ili kuendelea kuboresha huduma zetu katika shirika. Katika kuendelea kuboresha huduma kwa wanachama wetu, NSSF tumeanzisha dawati maalum kwa ajili ya kutatua kero mbalimbali kutoka kwa wanachama wetu, kupata maoni, lakini pia vile vile na ushauri mbalimbali. Kuna dirisha maalum kwenye ofisi zetu mbalimbali. Lengo hili ni kuhakikisha kabisa tunaendelea kutoa huduma bora na huduma kwa wakati. Lakini pia vile vile shirika tuna mkataba wa huduma kwa wanachama wetu. Mkataba wa huduma kwa wanachama wetu umeelezea moja kwa moja kwamba shughuli za shirika ni zipi, lakini pia vile vile kwa upande wa wanachama nini wajibu wao. Kwa hiyo kuna ahadi moja kwa moja ya kulipa mafao kwa wakati, kuna ahadi jinsi gani ya kupokea barua. Kwa hiyo mkataba wa huduma kwa wateja ni haki ya msingi ya mwanachama, lakini pia vile vile sisi kama shirika inatupa mwongozo. Kwa hiyo imeweka wazi kabisa moja kwa moja nini kama shirika tunatakiwa tufanye. Lakini kwa kwenda sambamba sasa na mkataba huu wa huduma kwa wanachama wetu, sisi kama NSSF tumejipanga ili sasa kuwa na utamaduni mzuri wa utendaji kazi, kwa sababu mkataba unaweza ukawepo pale, lakini kama sisi wafanyakazi hatuwezi kujua nini wajibu wetu kwa wanachama, inaweza ikawa pia sasa ni changamoto. Kwa hiyo tumekuja na program maalum kabisa inaitwa Culture Change, ambayo tunataka utamaduni wa utendaji kazi uwe mzuri kwa sisi wafanyakazi wote, ili sasa tunapoenda kuwahudumia wanachama wetu tuwahudumie wanachama kama vile sisi tunavyotaka kuhudumiwa. Kwa hiyo NSSF tumejipanga ili kuweza kuendelea kutoa huduma bora, huduma sahihi na kwa wakati. Ningependa kutoa rai kwa wanachama na wadau wote wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii kuendelea kutumia Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii la NSSF. Na pale wanapokuwa wanapata huduma na wanaona kabisa kwamba huduma hawajaridhishwa nao, Wasisite kuwasiliana na ofisi za NSSF ambao ziko karibu nao ili tuweze kuendelea kuboresha huduma katika shirika letu. NSSF tunasema tunajenga maisha ya wanachama wetu leo na maisha yao ya baadaye.
Ni Lulu Mengele, meneja kiongozi mahusiano na elimu kwa umma kutoka Shirika la Hifadhi ya Jamii NSSF, akitueleza kuhusu mpango na mkakati walionao katika kuimarisha huduma kwa wastaafu, wanachama wengine pamoja na wadau wote wa mfuko au tuseme Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF. Tuendelee, naona muda unakimbia kweli kweli. Mkurugenzi mkuu, shirika linaonekana sasa linaanza kama ni ndege basi inaanza kuruka na iko katika nafasi nzuri. Mnarejesha vipi kwa jamii haya mafanikio ambayo mmeyapata katika swala zima la sasa hii inabidi nitumie corporate social responsibility?
Asante. Urejeshaji katika jamii ni sehemu ya utawala bora. Katika kanuni za utawala bora mojawapo ni hiyo, na sisi hilo tunalizingatia. Tulichofanya ni kwamba tumebadilisha sera ya hiyo ya urejeshaji katika jamii, ile policy yetu, sera yetu tumeibadilisha na tumetoa kipaumbele katika maeneo ambayo wananchi wananufaika moja kwa moja, wanachama, yani inakwenda kuwanufaisha Watanzania moja kwa moja. Kwa hiyo tumejikita kutoa misaada aina hiyo katika sekta ya elimu, kukamilisha labda ujenzi wa madarasa, kukamilisha mabati labda ya kuwezekea vitu vya namna hiyo, madawati kwa upande wa elimu, lakini pia kwa upande wa afya nako tunashiriki katika eneo hilo kama sehemu ya kurudisha huduma kwa jamii. Ni hivi karibuni tu tumetoa kwa mfano vitanda vya kujifungulia akina mama wajawazito katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tunawajali, lakini tunataka yale ambayo yatanufaisha jamii ya Watanzania na wakati huo huo yakiunga mkono serikali yetu, kwa sababu kuna maeneo ya kipaumbele ya serikali katika utendaji ndiyo hasa tunayoyazingatia.
Na kwa sababu mnasema kuna maeneo ya kipaumbele ya serikali, na vipi kuhusu ulipaji kodi? Kwa sababu ukilipa kodi kama inavyostahili ndipo unapoisaidia serikali nayo kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia wananchi.
Sisi katika hilo nalo tuko makini na tunahakikisha kwamba tunalipa kodi zote zinazotakiwa na tunalipa kwa wakati, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mapato yatokana na uwekezaji yanatakiwa yalipiwe kodi. Kwa hiyo serikali tunalipa kodi. Kwa mwaka wa fedha uliopita tumelipa jumla ya shilingi bilioni 109 kama kodi serikalini ambayo itawezesha kufanya kazi mbalimbali za maendeleo. Lakini tumepiga hatua zaidi. Ule uwekezaji wetu katika dhamana za serikali sasa hivi tumewekeza karibu shilingi bilioni 700 katika dhamana za serikali. Sasa maana yake ni kwamba serikali ina uwezo wa kuzitumia hela zile katika shughuli za maendeleo. Wakitaka kujenga standard gauge, ile reli yetu ya mwendo kasi inatoka kule, zinaweza zikatumika katika ule mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere kule Rufiji. Wanaweza wakatumia katika shughuli zozote zile za kimaendeleo, viwanja vya ndege, mabarabara, madaraja, kwa sababu tumeziweka kule na serikali inaweza kuzitumia kwa ajili hiyo, na sisi tunapata faida na riba zetu kama kawaida.
Kabla hujateuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hili la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, ulikuwa umetokea iliyokuwa PPF ambao umefanya kazi kwa miaka 18, na kuna wanaoelezea sifa zako na pengine ndio maana Mheshimiwa Rais akakuona. Unawaahidi nini wanachama?
Well, nataka kuhakikishia kwamba tunataka kuwa na NSSF ambayo inatoa kipaumbele kwa wateja wetu wapate huduma bora na huduma bora hizo kwa wakati. Tunataka kuwa na NSSF ambayo inahakikisha kwamba wote wanaostahili kuchangia NSSF wanachangia na wanachangia kama sheria inavyoelekeza. Tunataka kuwa na NSSF ambayo sifa yake kubwa itakuwa ni kufanya kazi kwa uadilifu na kwa kuzingatia kanuni na taratibu za NSSF. Na tunataka kuwa wafanyakazi na NSSF ambayo badala ya sisi kuwa ndio wapiga debe wa NSSF, basi wale wanaopata huduma zetu ndio wazunguke waseme hakuna mfuko kama NSSF.
Tutajipanga kufanya hivyo. Tunataka kuwa na NSSF inayofanya kazi zake zote kwa kutumia mifumo ya elektroniki ambayo ina uhakika itatoa huduma kwa wakati na huduma sahihi. Tukiwa na watu wanaotekeleza hilo, natumaini hiyo ndio ambayo tungependa Watanzania watukumbuke pale tutakapotoka katika nafasi zetu za kazi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru kwa kujumuika nasi katika kipindi hiki cha Tunatekeleza, lakini kwa vile vile kwa kuwa ndio unatufungia pazia katika ngwe hii ya taasisi za umma pamoja na mashirika. Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Ni mkurugenzi mkuu William Erio wa Shirika la Hifadhi ya Taifa ya Jamii NSSF katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Imebidi niheme kwa sababu maono yake NSSF ifike wapi, wanasema yako kule mbinguni. Sasa ni swala la hawa walio chini yake wakiwemo watendaji wake kina Lulu kuhakikisha kwamba hilo linafikiwa, kwa sababu yeye tayari kashaweka hapo na walio chini ndio wanatakiwa kufikisha hapo, yeye akiwa msimamizi. Hatuna la ziada kutoka katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Kipindi cha mwisho kabisa ni kukumbushe katika ngwe hii ya taasisi pamoja na mashirika ya umma tumeyafikia mengi, yapo ambayo tulitamani kuyafikia, lakini kwa sababu moja au nyingine hatukuweza kufanya hivyo, lakini tuliyoyapata pia ni mashirika mengi na mashirika ya kimkakati. Ngwe inayokuja ni ya mikoa, na wakati huu basi tutakuwa tunazungumza zaidi na wananchi pamoja na watendaji ambao wanafanya kazi karibu kabisa na wananchi. Jina langu Eshe Muhiddin, kwa niaba ya mtangazaji wenzangu ambaye tumekuwa naye katika ngwe yote hii tunayemaliza hii leo, Joseph Bura, pamoja na msimamizi mwongozaji wa kipindi hiki cha Tunatekeleza Mwasu Mpore, na wapiga picha wote walioshiriki wakiongozwa na Victor Gunze, nasema asante na tutaendelea kuwa nasi, tunakuletea mambo mazuri zaidi. Nia ni kuonyesha utekelezaji wa serikali ya awamu ya 5, utekelezaji ambao unakuja kukunufaisha wewe moja kwa moja. Asante